Na wale ambaye wamehudhuria bunge hii ya leo, naenda kwa mada.
Ha? Ambaye Kiswahili ya
Mada ya kwanza ambayo inasema kwa ni kweli maandamano ambayo ilikuwa imetendeka wakati wa maandamano, wizi ambayo ilikuwa imetendeka wakati wa maandamano ilikuwa imepangwa, na ilikuwa imepangwa na serikali William Ruto, kiongozwa na William Ruto.
Hmm? Jamaa amekasirika.
Mali ya watu ambayo ilikuwa imechomwa, uharibifu ambayo ilikuwa imetendeka Nairobi, Kiambu na hizo kaunti 27 ambayo maandamano ilikuwa imepangwa na William Ruto ikiongozwa na Yesa. Sasa mimi nataka kuambia wananchi, sisi kama wale ambayo wenye tulikuwa tunaunga William Ruto mkono kwa sababu ya kazi yake, lakini ameenda kinyume. Tumetoka wote. Tumetoka wote. Kama Mjaluo anajua ako hapa anaunga serikali mkono. Acha niulize nyinyi wananchi, sasa mkikaa hapa, ni kweli kuna mtu mwenye atamka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2027 kupigia William Ruto asubuhi? Ni wewe peke yako.
Watu wamekasirika.
So mimi nataka kusema hivi, kwa hiyo mada, uharibifu ya mali ambayo ilikuwa imetendeka Nairobi CBD na Kiambu na koti kuchomwa na kituo cha polisi kuchomwa na kule vile vile huko Embu, ilikuwa imepangwa na William Ruto pamoja na Murkomen.
Serikali ni kunoma, watu wametoroka.
Hao watu wawili ndio wanajua chenye ilikuwa inatendeka. Walijua wananchi wamechoka na William Ruto, sasa watume watu wakipewa 500. Ati chukua hii 500 pea wazee kwa sababu hawana meno, wakunywe pombe na maragwe. Alafu anatuma Yesa achukue 200 kwa sababu Gen Z wako na meno. Chukua hii 200 ununue haramu kunywe, nukunywe githeri.
Eh?
Kunywe githeri.
Eh, kunywa githeri.
Kula githeri na haramu. Sasa tuwezi kubali hizo mikakati mbovu, hatutaki sisi kama wananchi.
Haramu ni koma.
Tuko macho, tutahakikisha ya kwamba William Ruto asubuhi na mapema nyumbani, Mudavadi nyumbani, Wetangula nyumbani. Na acha niwaambie kwa hiyo mada, yeyote awe mbunge, awe governor, awe MCA mwenye anatembea na William Ruto pamoja, ati amebeba bagi chafu anatembea, William Ruto ako huku na huku. William Ruto ako huku na huku. Wote nyumbani. Jipange, sisi kama wananchi tutakuwa na nyinyi. Mada ya pili, wanajeshi kunyimwa lunch. Wanajeshi kunyimwa lunch. Hii kitu ni uharibifu katika nchi na tuwezi kubali kitu kama hii. Moi amekuwa pale, wanajeshi hawajanyimwa lunch. Kibaki amekuwa pale, wanajeshi hawajanyimwa lunch. Uhuru Kenyatta amestaafu juzi, uchaguzi uliopita, wanajeshi wako wamenyimwa lunch. Sasa wewe unaingia hapo unaiba mali ya watu, wanajeshi unanyima lunch, nao wanalinda mpaka. Au wajihusishi kwa siasa. Kazi yako ni kukusanya ushuru na kukula, alafu unanyima wanajeshi lunch. Hatuwezi kubali, na kama itakuwa inatendeka hivyo, na waomba nyinyi wanajeshi muwe makini.
Eh?
Saba saba. Tunataka wananchi wajitokeze wengi, mwingie pale, mkiingia State House mng'oe ile bandera, mkishaingia ile bandera hivi, mwingie ndani, mkishaingia ndani mnaangusha hivi, wanajeshi anaingia ndani, alafu watu wawili wanaingia pale, William Ruto anatolewa anaenda nyumbani, wanajeshi wanachukua. Ya tatu,
Hey.
je, ni kweli maandamano iliyotokea, uharibifu ambayo ilikuwa imetokea ilikuwa imepangwa na watu kutoka Mlima Kenya? Uongo.
Ah, hiyo haikuwa.
Kaunti 27
Order, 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 order.
Hiyo sio mada.
Order, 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 order. Order. Order, order, order. Member, mada ya tatu hiyo yenye unasoma, hiyo wameuliza just simple question and you are a teacher na ulikuwa hapo kusikiza. Na uliandika aje?
hizi zenye nimekuja hapo
Sasa ulikuja tu nazo zako. The question was just simple.
bwana.
It was just simple. Wameuliza ya kwamba hii maandamano yenye ilikuwa hapa ni opposition ama serikali, not sio watu wa Mount Kenya.
Sawa,
No, amesema Mount Kenya we. Uko wapi we? So mimi niko hapa namsikiza.
sawa, asante sana mwenyekiti kwa sababu ya urekebishaji wako. Acha niendelee.
We, si unasikia amekubali. Na wewe uko hapa na unapinga.
Sasa maandamano ambayo ilikuwa imepangwa na serikali, ati kama ilikuwa imepangwa na serikali ama ilikuwa imepangwa na upinzani. Hii kiti ilikuwa ya Wakenya wote ambao wanataka William Ruto waende nyumbani, na ikikuwa jamii moja kutoka Mlima Kenya. Ilikuwa kaunti 27. Hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha kuwa William Ruto watu hamtaki.
Kama Kisumu maandamano ilikuwa, Homa Bay kwetu maandamano ilikuwa kwani wewe ni miaka yako, heshimu miaka yako. Maandamano ilikuwa mpaka Embu, na tunatarajia kaunti 39 Saba Saba kujitokeza ili wajiunge na maandamano ili tuingie State House tung'oe huyu jamaa ndani.
Order, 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 order. Amesema nini counties.
Ni mnyama. Asante sana Mungu.